Anauliza impact gani yenye amepata amewacha UDA. Kuna impact. Haya. Unajua mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya hivi. Watu wa Mount Kenya. Mlikuwa mmeona Uhuru ni mjinga, Raila alikuwa anawaambia maneno. Kimani, mimi naweza ambia hivi Kimani Ngunjiri hivi. UDA ni UDA. Lakini saa hii UDA si UDA. UDA ikikampeni ilikuwa imepatiana yani miradi mingi kule Mount Kenya. Yenye mimi nasema mpaka saa hii leo hii hakuna kitu moja yenye Ruto amesha gain huko Mount Kenya. So ukiona wale wafuasi wa UDA kama huyu Kimani Ngunjiri sasa amejiondoa, kuna impact yoyote ameacha pale UDA? Hakuna kitu ameacha pale UDA, yeye ametoka. Na sio ukiona unataka kujua vizuri hao wanasiasa wanaangalianga. Tumebaki na miaka ngapi huku nyuma tuingie uchaguzi? Wacha twende tuingie kwa ile chama yenye tutapata kitu, tena turudi kwa ile chama yenye imepita. Mimi nataka kuambia huyo mfuasi wa UDA. Na mimi nataka kuambia wale, nataka kuambia former President Uhuru Kenyatta. Na nataka kuambia Raila Odinga. Ukisikia mtu ametoroka UDA, wacha ajiunge na nyinyi. Lakini saa ile ya kubeba bendera ya kusimama kiti yote msimpatie. Wacha asimame peke yake. Nyinyi kubali aingie. Lakini kubeba bendera ya kusema nataka kusimama governor, senate, mbunge, MCA, msimpatie, hata msithubutu. Hata ticket akitaka kununua msimkubalie. Juu anajua vizuri huku ndio kwa wenye watu wanasikiza. Raila anaongea kitu, watu wamekubali. Akisema huyu mtu ako sawa, huyu mtu ako sawa. So mimi naambia hivi hizi vyama zingine, mtu kama akitoka UDA, mwachaneni kwanza, kaeni naye chini. Mfanyieni auditing. Mkishamfanyia auditing, huyo mtu mwambie hata aende kwake, mtumie bias. Waende wamwangalie huyo mtu hiyo miaka yenye imebaki huko nyuma, mpaka ikifika ile wakati yenye uchaguzi inakuja. Lakini si mtu anatoka UDA nimeingia Azimio. Akifika Azimio amepata kiti, ndio ametorokea chama ingine. Ana amekuja kutafuta kile alichokuwa anataka, amekimbilia chama chenye kiko kwa uongozi. So Kimani Ngunjiri yeye kutoroka UDA, UDA ni watu wa promise.
Kutenga.
Anakutenga na anakutengua. Anakuambia tega na anakutegua. Hiyo ndio kitu yenye UDA inafanya. Mtu anakuambia sasa nimekutengea milioni 10. Hizo milioni 10 atakuja kutengua after ana amekwambia leo, anategua usiku. Alafu napata mafalazi wengine wenye wanatoka Mount Kenya, Kimani Ichung'wah, Gachagua, Ndindi Nyoro ndio wa kuongea. Lakini wajui kule Mount Kenya walikuwa wanamalizwa na mtu wa kutenga na kutengua. Sasa Mount Kenya walitengewa ngapi na wametenguliwa ngapi? So mimi hata mtu akitoka UDA, mimi sioni impact yenye anaweza kuwa aliacha huko. Kitu yenye alienda kuacha huko, alienda kufagia na ameshatoka na hiyo uchafu. So hiyo uchafu akae nayo kwanza, atulie nayo. Ndio chama ikitokelezea siku ya uongozi akuja aombe kiti. Na kitu unakuja kuomba ukiwa na appointment zako na reason. Mimi naweza ambia Raila na naweza ambia Uhuru. Hao watu wenye wanatoka UDA wakikuja huku wakuwe na appointment na wakuwe na reason kama hata 10 zenye zimefanya wakatoka huko ndio wakuje. Kama ametoka ameamua acha niende nikae chini nitulie ni sawa. Lakini kama ametoka anataka kuingia kwa chama juu amejua uongozi imefika, hao watu si watu wa kupatia chama. Na mtu kama ametoka ODM kama Salasya, kama anatoka ama huyo sasa mna replace. Mnaangalia mtu mwenye ako reasonable na ako mature, ndio mnachukua mna replace pale. Lakini ukiona kitu mtu anatoka kwa chama yake, kuna kitu ameona pale. Hakuna matunda yenye amepata. Labda ile area yenye anatoka, sub counties, counties, location, sub location, villages, wanaona.